Mwafaka uliofikiwa katika Mtaguso Mkuu wa Trenti uliofanyika mwaka 1546 kuhusiana na matumizi ya vitabu vya Apokrifa au Deuterokanoni kama maandiko. Kuanzia karne ya kwanza mpaka karne ya 15, vitabu vya maandiko vilivyokuwa vikitumika awali vilikuwa ni vitabu vya Agano la Kale vya Septuagint, lakini baadaye vikaja kuongezeka vitabu vya Agano Jipya. Lakini kamwe Wakristo wa karne hizi zote 15 hawakuwahi kutumia maandiko ya Apokrifa au Deuterokanoni kama mamlaka ya kibiblia au vitabu vilivyovuviwa. Aidha, vitabu hivi havikukubalika ndani ya kanisa kuu la Roma hadi ulipofikia Mtaguso Mkuu wa Trenti uliofanyika mwaka 1546. Hata hivyo, jambo lililochochea kutumika kwa vitabu hivi ni kutokana na kuibuka kwa wanamatengenezo waliokuwa wanajulikana kama Radical Reformers ambao walikuwa ni John Huss, John Calvin, Zwingli, Martin Luther na wengineo. Hivyo kanisa la Roma liliitisha mara moja Mtaguso wa Trenti ili kukabiliana na wanamatengenezo hawa ambao walikuwa na mafundisho mengi yaliyokuwa yanapinga mapokeo yaliyokuwa ndani ya kanisa. Katika Mtaguso Mkuu wa Trenti mambo kadhaa yaliafikiwa, ikiwa ni pamoja na kuunda kikundi ambacho kitakabiliana na wanamatengenezo waliokuwa wanajulikana kama kina Martin Luther hao, kina John Calvin, kina Zwingli, kina Huss. Na miongoni mwa mambo yaliyofikiwa ni kutengeneza mafundisho yanayoitwa Counter Reformation au kukabiliana na wanamatengenezo. Na katika mkutano huo pia ilifikiwa kwamba vitabu kadha wa kadha ambavyo hawa wanamatengenezo walikuwa wakivipinga basi viingizwe katika kanoni na vitumike kama mamlaka ya maandiko kwa kanisa. Kwa takriban karne zote tulizozitaja hapo juu, yani karne 15, waliibuka watu kadhaa kutoka nyakati tofauti tofauti ambao walikuwa wakipinga matumizi ya vitabu vya Apokrifa kama maandiko.
Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele.